Yes bana, mambo vipi, inakuaje? New year, happy new year. 2024 imeanza na leo ni siku ya pili, tarehe 2 mwezi wa kwanza 2024. We back again kwenye Recap na Mando. Of course si hatujapumzika, labda tulipoa kidogo na nini, ila hatujapumzika kwenye Recap na Mando. Sisi bwana hatuna cha mwaka mpya, sisi tuna siku zote zinafanana. Ehe, kama ulilala huna hela utaamka huna hela. Kama ulilala una hela basi utaamka una hela. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samiri. 2024 imeanzaje? 2024 2023 imeishaje? Imeisha na vitu vingi sana, imeanza na vitu vingi sana kwa sababu siku ya kufunga mwaka na kufungua mwaka watu walikuwa na show, na sisi tunazungumza mambo ya kiburudani kama tunavyojua. Show zilikuwa ni nyingi sana, wasanii wamezichapa kufunga na kufungua mwaka. Unaelewa eh? Katika show ambayo sisi tulikuwa mashahidi ilikuwa ni show ya Omari au ya Marioo ambayo ilifanyika Warehouse Masaki jijini Dar es Salaam. Mwaka ulikuwa mzuri, Marioo alibahatika kupata watu wengi kwenye show yake. Watu walikuwa ni wengi kiukweli, tuache unafiki. Na pale Warehouse hawakufanya ndani kule Warehouse, bali walikuja kufanya nje, wakaweka meza, wakaweka nini, unaelewa eh? Wakanaweza KVP fulani pale pale kwenye ukumbi mkubwa pale. Kwa watu wakasimama pale, wengine wamekaa juu kule, kama kuna baa fulani iko juu, wengine wamesimama simama. Show ilikuwa iko dope sana, ilikuwa ni show kali kiukweli, na mimi naweza nikasema katika moja ya show bora kuwahi kuishuhudia kwenye historia yangu ya kushuhudia shows ni hii show ya Omari. Kwangu mimi 2023 kuisha, hiyo ndio show bora. 2024 inaanza, hiyo ndio show bora kuwahi kutokea. Trust me. Kwa Tanzania Marioo hatumdai chochote. Kwenye swala la kimziki hatumdai. Hakuna mtu ambaye atakwambia hajawahi kusikiliza wimbo wa Marioo. Hakuna. Hakuna. Marioo ana hit nyingi sana yani. Na juzi kwenye show yake ndio nimegundua kila ngoma ya Marioo ni hit. Alikuwa kila akichapa watu wanaruka. Kila akichapa watu wanaruka. By the way, alianza Chino kwenye kufungua show. Man, Chino na vibe mzee. Kiukweli nimeshuhudia show ya Chino, alikuwa na show kali sana. Unajua nimegundua watu kumbe wanapenda pia wasanii wanaocheza yani. Unajua ukiwa msanii alafu unaimba tu umesimama. Unajua lile kuna baadhi ya watu ambao wanapenda msanii dance, wale unawakosa. Sasa imagine wewe una dance, wewe unaimba. Ina maana unachukua watu wanaopenda watu wanaocheza na unachukua watu wanaopenda watu wanaoimba. Show ilikuwa ni live. Ilikuwa ni live ile ya Marioo. Baadaye wakati anapenda kina Jaiva kina nani ndio wakawa wanacheza playback zile. Kwa kweli kingine kinachonifurahisha kwa wasanii wetu, mimi napenda dressing. Yaani hawako kizembe wanapopanda jukwani sasa hivi wasanii wetu. Dressing, kuvaa sio kizembe. Kiukweli wasanii kwenye swala la dressing, kiukweli kodi zile, fashion sasa wako wanaua sana. Show ilikuwa ni kali sana. Kiukweli kwa upande wa Marioo waga tunafanya hivi. Yaani hapo tumenyosha mikono. Kiukweli sijui kama nitakuwa nimekosea nikisema Bad Nation ina run game ya Bongo Flava kwa sasa hivi. Sijui kama nitakuwa na makosa. Sijui mtanisaidia nyie kukosoa huko. Bad Nation mimi nimeweka tu Bad Nation wote wale akina Aba, Marioo, Chino Wanaman, Jaiva. Kiukweli Jaiva, Jaiva. Niliona watu walikuwa wanaimba pale baada ya wakati Marioo ana perform, nikaona mashabiki wameweza Jaiva, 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 alikuwa bado hajapanda. Kiukweli nimeongeza kitu, najua hizi ndio exposure zenyewe unaanza kuelewa mashabiki wanapenda nini. Kwa hiyo nimeona pia Jaiva ni mtu ambaye pia anakubalika sana, lile sauti lake Jaiva, Jaiva. Alikuwa akilipiga watu wanashangilia yani. Yaani watu wanapenda ile voice yake, niliona ile. Yaani wakati akipiga ile voice yake Jaiva, Jaiva, watu yani unajua Kwa watu inawezekana kila mtu ana kitu anachopenda. Kwa Mwamba amejikita kwenye upande wa ile sauti kama la DaBaby lile. Yo Mwamba kama ana ufanano fulani na DaBaby wa Marekani yule. Kwa hiyo alikuwa akilipiga lile li Jaiva, Jaiva. Watu wanashangilia, wanapenda lile voice lake lile. Kwa hiyo ilikuwa ni dope sana, show ilikuwa ni kali kwa kweli kama nilivyosema. Kwa mwaka 2023 ile ndio show yangu namba 1, na wakati nafungua mwaka 2024 ile ndio show yangu namba 1. Labda kama itakuja kutokea show nyingine watu watafanya. Nimependa kwa sababu kuanzia ngoma ya kwanza mpaka ya mwisho ilikuwa ni energy. Mashabiki, unajua kuna wasanii wengine wanafanya show, anaweza akaimba mwanzoni, katikati mashabiki wakachoka kutokana na mpangilio wake wa nyimbo.
Mashabiki waga hawachoki msanii, wanachoka playlist ya msanii. Umeanzaje? Unaweza ukaanza vibaya ukamaliza vizuri, inaanza ukaanza vizuri ukamaliza vibaya. Ile ya Marioo kiukweli alianza vizuri mpaka akamaliza vizuri. Energy ilikuwa ni kubwa sana kwa mashabiki. Mashabiki hawakumchoka Marioo kwa sababu ya energy. Energy yao walikuwa ni, unajua ilikuwa ni mwisho wa mwaka pia, lakini pia energy ya Marioo, the way alivyokuwa anabadilika na the way alivyokuwa anaachia ngoma. Kuna muda alikuwa yeye mwenyewe anachoka na nini, anapoa, anamuita Mocco Genius anaimba, anamuita Platform anaimba kidogo, sio anamuita nani anaimba kidogo, kamuita Country Wizzy akaimba, kamuita Young Lunya akaimba, you see. So ulikuwa unaona kabisa mpangilio wake, sio show ambayo inachosha, haikuwa na wasanii wakubwa kiivo. Unajua tumezoea labda Marioo atakuja, labda Harmonize atakuja, labda Alikiba atakuja, labda Rayvanny watakuja kumsupport. Hapana. Lakini show ilikuwa na vibe kubwa sana, energy ya kutosha kutoka kwa Marioo. Yaani nimegundua Marioo sasa hivi ni mtaalamu sana kwenye kupiga live. Live ilikuwa ni super sana, nilipiga live moja kali vibaya. Yaani kuna vitu vingine tu, lakini ukija kwenye live performance, kuimba, kucheza na bendi, kucheza na vile vyombo na nini kwenda navyo. Unaelewa? Ni kweli ameiva yani. Kwa kadri anavyoendelea kwenda mbele, mimi na uhakika atakuwa msanii mkali sana kwenye kupiga live. Na kutokana na nyimbo zake. Unajua live unapiga nyimbo gani? Nyimbo zake nyingi za mapenzi, unaelewa? Kwa hiyo ni rahisi sana kuichapa live. Kwa hiyo alichapa live, kaimba na watu vizuri, baadaye ndio akachange, akaanza kupiga zile playback zile. Kaua sana. Kwa hiyo kitu ambacho nimependa, alikuwa na wasanii ambao sio wakubwa sana. Unaelewa? Na alikuwa na confidence, na show ilikuwa Warehouse Masaki. Unaelewa? Alipanda pia Meja Kunta, mzee wa Singeli. Alikuja akabamiza sana mwishoni Meja Kunta. Aliua sana. Na ile singeli zake alichapa vizuri sana. Kwa hiyo walikuwa ni baadhi ya wasanii na walikuja wakafanya vizuri kabisa, show ikaenda vizuri, unajua zile. Kwa hiyo kiukweli mimi nimpe maua Marioo, alikuwa na show kali sana. Kiukweli kama alikuwa na show kali Marioo, huku tusha kuzoea, tusha kuelewa. Tunachotaka sasa hivi tuvuke mwakani, no sio mwakani actually, ni sasa mwaka huu 2024 tuanze show za Nairobi, Kenya, wapi pale Burundi, Rwanda, Congo, wapi, unajua tuzichape zile Sudani, Suma yote. Mimi ninachopenda kikweli, mimi niongee tu wiki. Ninachopenda mziki sasa hivi hauna upande. Yaani hicho ndio kitu ambacho mimi napenda kiukweli. Yaani mziki hauna upande kama zamani, lazima watu fulani yani ndio wakamate. Hauna huo mziki. Kwa hiyo napenda sasa hivi watu wanapenda mziki wetu, hawapendi wasanii. Yaani watu sasa hivi wanashabikia mziki. Hata msanii Chino Mani anaua aje, nani anaua, unaelewa? Kwa hiyo watu ninachopenda sasa hivi mashabiki wa Tanzania wa Bongo Flava sasa hivi wameanza kuelewa mziki, wanashabikia mziki, washabiki wasanii. Kwa hiyo wakati wa Marioo ni sasa kupiga hatua na kuvuka mipaka. Kila kitu huaga hakikosi kasoro, unajua eh? Kwa hiyo na lazima sisi lazima tuambizane kwa lengo la kurekebisha, sio lengo la kukosoa na kuponda na kuona ukimshabikia mwenzako kufeli na vitu kama hivyo. Hapana. Na kosa sio la Marioo, kosa ni la management, watu ambao walikuwa wanasimamia. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni kwenye upande wa sound. Kiukweli mic ile ilikuwa inazima wakati Moko ana perform, aliboeka mpaka Moko aliondoka, unajua hakuperform nyimbo, akaondoka akashuka zake. Yaani mic imezima, kabadilishwa mic nyingine, anafanya haisikiki, anaimba haisikiki, unaelewa? Baadaye Gigi pia, Nice Gigi pia aliperform kidogo kwa sababu ya hiyo issue swala la mic. Jamani, mic imezima, washa haiwaki, unaelewa? Nahisi ilikuwa inawaka lakini connection kule frequency zilikuwa haziingiliani. Baadaye anaanza kuimba tena inazima katikati, unaelewa? Kwa kiukweli ni vitu ambavyo vinakata sana nguvu ya msanii. Kingine pia ilikuwa ni speaker. Kuna speaker zilikuwa zimekaa upande wa kulia huko kwenye show, kuna muda zilikuwa zinazima yani. Unaona speaker za kule ndo zinaimba, hizi za huku zimenyamaza. Baadaye wanakuja tena mafundi wanapanda yes, imagine show inaendelea. Lakini wanakuja watu wanacheki nyaya tena kwenye speaker. Speaker zimepangwa hivi bwana. Wanakuja tena wanakuja na nyaya wanabadilisha kama nyaya. Sasa jamani, show inaendelea, ina maana nyinyi hamkujiandaa, mkufanya sound check au ilikuwa ni nini? Au mimi sijuagi vitu vya kitaalamu mambo ya sound yake kweli. Speaker zilikuwa zinazima kabisa, hizi speaker za huku hazisikiki. Mimi nilikuwa nimekaa upande ule kabisa usikii chochote, unasikia speaker za kule ndo zinaimba. Baadaye mafundi wanakuja wanazirekebisha, zinarudi tena kuimba. Kwa hiyo hii sio kosa la Marioo kwa kweli. Yaani hao ni watu ambao wanaandaa. Jamani, hivi vitu vinapunguza credibility kwa msanii. Unajua jamii kubwa haiwezi kuelewa ni wale watu wa soundi, watu wa nini, watu wanachojua, show ya Marioo ilizingua, sound mbovu. Shida sio Marioo. Niliona hata mitandaoni niliposti clip, watu wakaanza show performance mbaya.
Saundi mbaya. Sasa saundi, msanii anahusikaje kwenye saundi? Msanii hahusiki kwenye saundi. Sound ni watu wa sound, watu wanaohusika na mambo ya sound. Kuna watu wa sound, kuna watu wa light, kuna watu wa nini, unajua wale ndio liko mieusho. Kwa ile swala jamani linafanya watu waanze kuikosoa show. Mtu utakuja kuonekana we ni mbaya, ulienda kuchukua mapungufu, kumbe hamna. Yaani kuna vitu kweli tutavinyamazia, lakini kama hilo huwezi kunyamazia. Maiki mbovu inasumbua wasanii, inatoa wasanii kwenye mood. Wasanii washaanza kuperform, katikati ya ana perform mic imezima. Sasa jamani, huyu mtu anasema jamani, mnaongea sana, mnakosoa sana. Tunakosoa swala la mic, tunakuja kwenye swala la speaker. Msanii ana perform kiukweli. Fundi unapandaje unarekebisha sasa speaker? Haya, uje ukanyage ndo haribu kila kitu basi. Hapo utasema watu wabaya pia wanasema wasanii wenu. Haiwezekani. Yaani msanii ana perform, wewe unaendaje unapanda juu tu unarekebisha speaker jamani? Inakuja kweli? Huo muziki ulikuwa wa nani? Yaani mtu ambaye alikodishiwa muziki ndo amezingua basi. Ina maana ametoa vifaa ambavyo ni vibovu kiukweli. Turekebisheni vifaa. Kiukweli ili tu disappoint. Kiukweli mimi naongea kwa upande wangu. Na mimi najua watu wengi waliboeka. Hata mashabiki waliboeka. Vitu vingine sio lazima tumlaumu Marioo kila kitu. Kuna percentage ya asilimia kama 70 tunalaumu, 30 ni Marioo, kwa sababu wewe ulitakiwa uende mapema uangalie, ufanye sound check. Ufanye sound check hata lisaa zima unaangalia vifaa hata nusu saa. Unafanya sound taratibu, uangalie speaker nzima, mic nzima, kwa sababu wewe ulikuwa unafanya show kubwa ya kufunga mwaka. Kwa vitu vingine sawa tutawatupia lawama wale, lakini Marioo pia lazima wewe na management yako mngekuwa mmejihakikishia vile vitu. Kingine ambacho nilikiona kiukweli kutoka kwa Marioo, na kiukweli kilikuwa kinaboa. Yaani hiki ndo kilikuwa kinaboa. Yaani wewe ukiwa pale unaona, jamani hiki nini kinaendelea? Management sasa ya Marioo. Kwa nini mnaruhusu watu ambao hawahusiki na jukwaa wanapanda juu? Wanaenda kumdisappoint, kumdisturb msanii. Kiukweli mtu hahusiki na show anapandaje juu? Kuna muda alikuwa anapanda platform, akapanda na vijana fulani wachekeshaji, mimi siwajui majina kiukweli. Kapanda nao, siwezi kuwataja majina. Kapanda nao jukwani. Wakamsema Marioo akamwambia, jamani. Marioo akamwambia bodyguard, wanatafuta nini? Unajua zile. Akamwambia, oh, wachekeshaji mnaenda kufanyaje juu? Yaani kapanda nao na sisi wamsupport. Jamani, watu wote ambao ni mastar wanatengewa sehemu juu. VIP, mkakae VIP muangalie show. Sio msanii, sio muda wa kwenda kusalimia msanii jukwani ana perform. Jamani, hivi vitu jamani, mbona vya kienyeji sana? Haya, mmepanda, mmefika pale, ndio mnafanyaje? Mnamsalimia msanii? Msanii watu wote wa karibu, VIP, mastar, watu gani? Mnakaa backstage au mnakaa VIP pale? Msanii akimaliza kuperform, mnampongeza, bwana msanii, hongera sana kwa show, hongera nini. Sasa nyie mnapanda juu kwenye jukwaa, hamuelekei mnaenda kufanya nini? Mnaenda mnapeana mkono, oh, mnacheka. Baadaye mnashushwa na bodyguard. Nyie mmejisikiaje? Haya, baadaye wakati ana perform Marioo yuko na Jaiva. Madezo kashangaa kapanda Masai juu. Masai anaruka. Anaruka. Yaani Masai, wewe ni dancer Masai. Yaani kiukweli unajiuliza vitu jamani. Hivi vitu vingine mtakuja kumuona msanii aonekane mbaya. Tatu, Kapipo. Kapipo anapanda hizo. Yaani kiukweli, yani ilikuwa, yani unaona mbona ilikuwa kama ni imebaki show ya wahuni sasa. Unajua kuna watu wana heshima zao wanafuatilia show eh? Watu wanafuatilia show na heshima zao. Lakini unashangaa wahuni wanapanda panda hawajulikani kwa sababu Kapipo ni producer, ndio mdogo wake Aba. Sasa kwa sababu ni mdogo wake Aba, sio sababu ya wewe kuchumia hiyo nafasi. Kapipo ni mwanangu kiukweli. Niwe radhi kwa hiki my brother. You're my brother, my friend na vitu kama hivyo. Kiukweli sio nafasi ya wewe kutumia ile fursa kwamba huyu ni hayuko chini ya kaka yangu. Alikuwa Jaiva alikuwa anaimba pia. Jaiva ni kaka yako, we know. Jaiva ndio kaka yao na kina Aba. Sawa, ni kaka yako ana perform kafanya vizuri. Kuna ulazima gani ya wewe kupanda kwenda kuimba kama msanii? Mara umechukua miwani ya shabiki ukaivaa. Hey jamani, yani Kapipo kachukua mic, I mean miwani ya shabiki, kaivaa akaanza kuimba, mara anapiga tano tano na mashabiki. Jamani, yani kwa kweli unabaki unajiuliza, hii show vipi ya familia? Sio ubaya, siongea kwa ubaya. Lakini yani ni vitu ambavyo havikubaliki. Hatuwezi kukubali. Ukitaka kila msanii apandishe ndugu zake waende wakaperform, utapandisha nini juu pale? Yaani wakati ilifika hatua wamejaa, haieleweki. Je, msanii upi?
Msanii ni yupi? Yaani haieleweki. Watu Masai yuko juu, Kapipo yuko juu. Kapipo alifuatwa na bodyguard wa Marioo, yule mlinzi akamwambia Kapipo, bwana ushuke. Unaelewa zile? Sio muda wake huu Kapipo, shuka basi msanii hapa aperform. Kapipo akagoma. Yule bodyguard akanywea bwana, akashuka juu akaondoka zake. Utamwambiaje? Ni mdogo wake na bosi. So Marioo niliona kabisa Marioo anageuka wakati Kapipo anashangilia, anavaa miwani ya shabiki, anaimba naye, Marioo anageuka anafanya hivi. Yaani unaona ishara, anauliza jamani, huku vipi? Mbona nimevamiwa? Anafanya hivi. Vipi? Unajua zile Marioo kiukweli alikuwa disappointed. Hakufurahi. Mimi nilikuwa karibu, alikuwa na shoot. Mimi nilikuwa na shoot, nimeshika kamera na shoot. Kwa hiyo nilikuwa naona kabisa reaction ya Marioo. Toka wanapanda wale wachekeshaji, akapanda Masai, akaja kupanda Kapipo. Naona reaction ya Marioo yote. Yaani imebaki kama kikundi fulani cha wauni. Yaani kwa sababu kuna watu wenye heshima zao wamekuja kuangalia show. Wanapoona watu wanapanda panda ovyo, wanaona hao washakuwa wahuni. Yaani show ya kiuni, na wakati show ilikuwa ni ya heshima, watu na heshima zao wamekuja kuangalia show. Wanapanda watu wasiojulikana ambao hawahusiki na show. Mnapanda kwenda kufanya nini? Mnafuata nini? Nyie mnaimba. Kama mnataka kumpongeza msanii, kwa nini msimpongeze baada ya show? Yaani mnamtoa msanii kwenye mood. Mnaweza mkashangaa mtu mwingine kapanda ambaye hahusiki kaenda kumdhuru msanii. Ndio ukweli. So kama wewe bodyguard uko pale, wewe bodyguard kazi yako nini? Kwa nini mtu anatoka huku sio msanii anapanda jukwani na mlinzi yuko pale, msanii anaimba haelewi moja wala mbili. Yeye anapanda anaenda kumdisturb msanii. Kwa nini mnaruhusu? Show za Bongo kuna vitu vingi sana vya kuboresha. Vingi sana. Hawa kina Chris Brown wana perform kule, huwezi kumuona hata mtoto wake jukwani apande. Show za Tanzania bado tuna vitu vingi vya kurekebisha. Yaani msanii ana perform, anasukuma mtu, oya nipishe basi nikaperform. Oya nipishe, watu wamejaa. Jukwaa halikuwa kubwa kusema kubwa kiivo, jukwaa la kawaida. Lakini msanii mpaka anafika hatua anawapisha watu, oya nipisheni basi niimbe. Oya nipisheni basi. Anageuka anakutana na mtu sio msanii. Anageuka anakutana na Kapipo. Anageuka anakutana na Masai. Ha! Anageuka anakutana na mchekeshaji. Sasa jamani, nyie wote mnatafuta nini jukwani? Yaani msanii anabaki tu anatapatapa, haelewi, yani amsukume nani, nani ashushwe. Sometimes Marioo naye sio alikuwa anaona aibu, lakini inatakiwa kuwekwa mikakati. Msanii ana perform, mwacheni aperform. La mwisho Nandy. Nandy, unajua Nandy alidondoka pale jukwani. Pale unajua jukwaa lilikuwa limekaa hivi, alafu kuna sehemu nyembamba imeenda mbele. Unajua ile sehemu kama kinjia unawasogelea mashabiki. Unajua wasanii wakiwa wana perform wanapenda ku vibe na mashabiki, right? Nandy alikuwa ana perform, kaimba vizuri kabisa na perform. Sasa wakati anarudi huku ameenda mbele, anarudi kuja kuungana na madensa, na hisi alikuwa anataka kucheza, yani acheze nao akae kwenye mstari pale. Nahisi aliteleza pale. Wakati anarudi nahisi alikanyaga, alikuwa amevaa viatu vile virefu, akakanyaga vibaya chali. Na haikuwa imedondoka sana kwa sababu nimeona pia huko hospitalini na nini. Hiyo ni bahati mbaya kwenye kazi. Yaani kwa msanii vitu kama vile ni vya kawaida. Utadondoka. Unaelewa, utafanyaje? Utadondoka. Yaani ni vitu ambavyo kwa msanii vinatokea, yani huwezi kuviepuka. Kwa hiyo Nandy alidondoka pale wakati ana perform, anageuka ndio akadondoka Nandy pale. Kwa hiyo haikuwa ni tukio kubwa sana baya. Na uzuri wake alikuwa na mume wake pale. Kwa baada ya kushushwa chini, kwa sababu nahisi Nandy alijisikia vibaya sana. Yaani mpaka alibebwa. Kwa hiyo inawezekana aliumia mpaka alibebwa na bodyguard akashushwa. Unajua kuna msichana anadondoka, ananyanyuka, anashuka, labda anachechemea. No, haikuwa hivyo kwa Nandy. Kwa hiyo alidondoka alafu baadaye akabebwa na bodi akamshusha chini. Kwa hiyo maisha yanaendelea vizuri sasa hivi na tumeona ameposti kuonyesha kwamba she is good.